Mwisho wa siku
Wewe nenda bana, acha kutuharibia timu yetu bana. Nyie waandishi wa habari na nyinyi mnachokitengeneza sio kitu kizuri.
Waandishi mwaga mnaambiwa hujata mtu, watu wamelewa, mnakuja kuhoji watu wamelewa.
Subiri, subiri, subiri brother. Kuna kitu kimoja. No, kuhojiwa tunaruhusu. Lakini nisikilize basi. Nisikilize. Oya, subiri. Nisikilizeni mimi niongee point kimpira. Okay, sawa. Naomba unisikilize.
Sawa, kila mtu ana maoni yake.
Issue iko hivi. Sawa, nisikilize basi. Nisikilize. Ngoja basi ongee mmoja, ngoja ongee mmoja.
Yaani watu wanavaa jezi za Yanga kuja kumjadili Simba.
Ngoja ongee mmoja. Kama mnakata sawa, kwa sababu nyie pointi za mpira mzitaki, mnatafuta watu wanaotukana vilabu vyao. Pointi za mpira mtu akitaka kuongea hamtaki kuhoji.
Kwa mantikio nasema kwamba Simba wasikatie tamaa timu yao.
no, huu ni mpira, ndio maana nakwambia brother. Kaya aliyotokea hapa tayari ishatokea kipindi cha nyuma, kipindi wanacheza Zamalek, japo sisi ile mechi tulishinda hapa goli moja, kufika kule Simba akafungwa goli moja, ikaenda kwenye hatua yani hatua za mchakato wa penalty, Simba akaqualify. Kwa hiyo mpira huwa wao wanaweza pia wakaenda kufanya makosa kama Simba walivyofanya makosa. Ukiangalia upande wa washambuliaji, Simba leo imecheza vizuri sana. Kila mchezaji mmoja mmoja amejituma, lakini ndio uwezo wao umeishia pale. Wewe unacheza mpira kwa asilimia kubwa, unacheza na nani? Wamecheza na timu kubwa, yani wamecheza na dude kubwa la bara la Afrika. Timu ambayo inatisha kwa kila kitu ndani ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali National ni timu kubwa, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Tumepiga dakika 90, bado 90 Cairo. Tuwaombee Mungu, wachezaji wajengwe kisaikolojia, mentality vizuri. Mimi naamini lolote kwenye mpira linaweza likatokea.
Bwana, neno moja sasa kwa mashabiki wale wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Mimi labda naweza nikaongea tofauti kidogo na swali lako kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba, lakini kuna maneno ambayo labda mimi naongea, kuna watu wanaweza wakaniona mimi tofauti, lakini naombea wawashike sana maneno yangu kwa sababu mimi naipenda Simba, mimi sio chawa. Kuna watu ni chawa ndani ya Simba, hawaitakii Simba mema. Wao wanapenda kulopoka, hawaongei fact kwenye mpira. Lazima mpira uheshimu, usiongee uchawa kwa sababu wewe
Wewe lini umeisifia Simba?
unaongea vitu ambavyo sivyo. Mimi Simba naipenda, kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kuna leo, kuna kesho.
Wewe lini umeisifia Simba hata kifanya vizuri?
Simba inaweza ikaenda kufanya chochote ndani ya Cairo Misri.
Atuambie kwanza, wewe lini umeisifia Simba? Lini kuna mechi hapa Simba ukaisifia?
Naam.
Dakika 90 zimemalizika.
Na nyie waandishi wa habari nyie nao ni wanafiki, mnapenda sana watu kuwa
Ndio.
wanapenda watu wanaokuwa wanazitukana timu, sio
Yani mimi naamini kabisa kwamba quality ndio imeenda kuamua mechi ya leo.
au sio bwana? Nyie waandishi wa habari nyie wenyewe sio.
Quality imeenda kuamua mechi ya leo. Simba imekutana na mechi ngumu sana.
Huyu lini kaisifia Simba? Lini kaisifia Simba huyu?
Kwa hiyo mwisho wa siku
Wewe nenda bana, acha kutuharibia timu yetu bana. Nyie waandishi wa habari na nyinyi mnachokitengeneza sio kitu kizuri.
Waandishi mwaga mnaambiwa hujata mtu, watu wamelewa, mnakuja kuhoji watu wamelewa.
Subiri, subiri, subiri brother. Kuna kitu kimoja. No, kuhojiwa tunaruhusu. Lakini nisikilize basi. Nisikilize. Oya, subiri. Nisikilizeni mimi niongee point kimpira. Okay, sawa. Naomba unisikilize.
Sawa, kila mtu ana maoni yake.
Issue iko hivi. Sawa, nisikilize basi. Nisikilize. Ngoja basi ongee mmoja, ngoja ongee mmoja.
Yaani watu wanavaa jezi za Yanga kuja kumjadili Simba.
Ngoja ongee mmoja. Kama mnakata sawa, kwa sababu nyie pointi za mpira mzitaki, mnatafuta watu wanaotukana vilabu vyao. Pointi za mpira mtu akitaka kuongea hamtaki kuhoji.